Tupo katika hatua ya mwisho. Matarajio ni kwamba hii awamu ya kwanza mwezi Disemba mwishoni tutakuwa tumekamilisha.
TBA katika mipangilio ya hapa toka mwanzo kabisa iwe ni sehemu safi kwa ajili ya watumishi ambao watakaa hapa. Sisi tunatarajia kwamba hapa pawe ni mfano.
Naomba tupige makofi mengi wananchi.
Ninayo furaha kukutaarifu kuwa pamoja na utekelezaji wa mradi huu hapa Nzuguni, Wakala wa Majengo unaendelea kutekeleza miradi mingine nchi nzima kwa fedha za ruzuku na makusanyo mbalimbali.
Ujenzi wa makazi haya utasaidia kuendelea kukua kwa kasi kwa jiji la Dodoma lililopangika vizuri kwa kuzingatia mipango miji, kuongezeka kwa huduma za jamii kwa eneo la Nzuguni pamoja na mapato ya serikali kuongezeka kutokana na wananchi watakaokaa hapa kulipa huduma mbalimbali zikiwemo umeme, maji na kadhalika.
Ni lazima sasa mfikirie namna ya kujijenga kibiashara ili muweze kupata mapato zaidi na kujiendesha. Hakikisheni miradi ya ujenzi inatekelezwa kwa kuzingatia ubora na ukisasa. Naambiwa kwa Kigogo inaitwa state of the art. Lakini pia mzingatie tija na gharama nafuu kadiri inavyowezekana. Uwekezaji katika sekta ya ujenzi ni miongoni mwa vipaumbele muhimu vya serikali ya awamu ya sita, na hii ni kwa kuzingatia mchango mkubwa wa sekta hii katika pato la taifa na katika kuzalisha ajira. Kwa sasa sekta hii inakuwa kwa takriban asilimia 10 kwa mwaka na inachangia asilimia 15 ya pato la taifa.
Filipo Mpango, makamu wa rais, kazi iendelee. Twende, twende, twende.